Mambo mengi hayajui, elimu yake ndogo.
Sawa. Na iwe hivyo ili mambo yaendelee.
Nenda kaandike barua na mtaarifu wakili wetu leo leo ili akuelekeze cha kufanya.
Nimekuelewa bosi.
Pia nitafutie namba nyingine, maana sihitaji usumbufu kwa sasa.
Sawa.
Haya.
Oya, steam kidogo, hesabu zisije zikapandana kichwani.
Acha zipande tu mwanangu. Natamani sita nione kama tisa. Unajua? Natamani mwalimu Mshamu yule nimuone kama sisimizi.
Mrembo wa mwalimu Mshamu unalipuliza.
Mimi natamani shetani nimuone malaika.
Mama! Tulia. Tulia hivyo hivyo, acha basi. Boya. Una kitu tembea. Tembea.
Basi moja ya picha.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mjomba, vipi hali yako? Haya, niambie vipi hali ya bosi wako?
Anaendelea vizuri sana.
Si ni vizuri hivyo? Sawa bwana. Sasa wewe ndo unatoka, mimi ndo naingia.
Asante bwana.
Haya, asante.
Asante sana.
Haya, asante. Linda, na pesa zako. Una masaa mangapi toka kazini?
Masaa mawili.
Basi ukitoka, mimi niko baa ya jirani hapo nakusubiri. Usiache kuja.
Lakini hizo pesa za nini?
Wewe unataka pesa hutaki?
Nataka.
Basi njoo uchukue. Usikose kuja eh?
Bosi, mimi naomba likizo bwana. Kwa sababu mama ndo kanichanganya kabisa kichwa changu. Nahitaji kukaa sehemu nitulize akili, nijue nachukua maamuzi gani, najue nini cha kufanya.
Isiwe likizo kwa ajili ya mapenzi. Maana kuona kichwa chako kimechanganyikiwa kabisa kwa jambo la kuchezea na kuacha.
Ina maana nayo naungana na mamangu, si ndio? Mimi sipendi unione mkorofi, ila nitafasiri vyovyote vile unavyopenda. Sawa?
Lucas, nakupa wiki 2 tu, lakini nahitaji ufanye majukumu yako yanayohitajika.
Okay. Hapo sawa. Na pile kingine nilikuwa naomba kitu kimoja kwamba nikiwa nimerudi naomba uniongeze na mshahara bosi, kwa sababu nadhani mambo yatakuwa ndo yamekaa vizuri sasa. Harusi.
Ndoa yako haihusiani na kazi yangu. Kama unaona kuoa ni majukumu, acha.
Mimi nimekuambia kama bosi wangu na pia vile kama rafiki yangu. Kwa hiyo usinikashifu kwa maamuzi yangu ambayo unaona yatanipa faraja katika moyo wangu.
Asante kwa kuniamini mwanangu. Kuwa na mfumo wa utendaji kuna kufanya kuaminika. Sio ukilala na biashara inalala.
Ni kweli. Ndio maana tunashauriwa tushukuru kwa kila jambo. Hili limenitokea, limenifundisha jambo jingine katika kazi zangu.
Lakini huyu kaimu wako unamwamini? Maana ana wasiwasi naye sana. Anajua mambo mengi ya biashara zenu. Na sasa unamuingiza kwenye pesa. Hatari.
Namwamini, hana tamaa.
Huo ni mtazamo wako, sio wangu. Mimi nina jicho la kizee, linaona mioyoni mwa watu na ndani ya fikra za watu. Kujiamini kwako kusije kuwa majuto na lawama.
Nimekuelewa mjomba, lakini niache nijiamini katika Haya niliyoyaishi na kujifunza.
Sawa, nimekuelewa, lakini sikuridhika na maamuzi yako.
Mjomba, kuna wakati mwingine rafiki anakuwa zaidi ya ndugu.
Ni kweli wakati mwingine marafiki huwa Haya mjomba, mimi naondoka.
Asante mjomba. Mwambie Mpelule amenitupa hivyo. Au anataka aje aniangalie siku ya mazishi.
Salamu zako zimefika, lakini siku mbili hizi anachelewa kurudi nyumbani usiku, anarudi usiku zaidi. Sijui vipi, simuelewi.
Afisa elimu ni wewe mwenyewe hujui. Wazazi wengine wasemeje?
Haya mjomba.
Salimie mjomba.
Haya bwana.
Nini tena Mwalimu Mshamu?
Hakuna kitu. Nilikuwa nimelala tu hapo.
Umegaragazwa. Siku zote tunakwambia sisi tusiopenda kuwafuatafuata wanafunzi unatuona tuna dhambi. Sasa wewe leo mtakatifu umekutana na shetani amekugaragaza.
Hakuna ushindi usio na maumivu. Hata hao mitume wa Mungu walikutana na chamoto. Pepo haipatikani kirahisi rahisi.
Bado nakushauri hawa watoto nenda nao taratibu, mmoja mmoja watagundua matatizo yao.
Huko mimi nilikushapita na nimechagua njia ya kupita. Haya yanayotokea nilikushayajua. Mimi lengo langu kuokoa kiasi kilichobaki na nitafanikiwa.
Niliyoyakataa yamemkuta Mwalimu Mshamu. Mpelule na kundi lake wakisha kuwa chimbo, sio watu wa kuwafuata, wanageuka kuwa chui.
Lakini walimu hamwezi kushindwa na wanafunzi. Sisi ni watoto wenu, lazima mtafute namna nzuri ya kutulea.
Kwa wewe inawezekana na tumekuweza, lakini sio kwa hawa ambao wazazi wao wamewashindwa wakiwa hawapo majumbani mwao wanashukuru. Atakayekubali kutusikiliza tutazungumza naye. Wewe usimfuate Mwalimu Mshamu, ana hasira zake. Rudi nyumbani, usiku umeingia.
Linda mwanangu, naamini umwaminifu katika hili tutakalolizungumza, tukalokubaliana mimi na wewe. Leo nitakupa milioni hizi 2, ukifanikisha tu milioni 3.
Za nini?
Ziwe kwenye begi lako. Sasa shusha na maji, alafu nisikilize. Si kazi ngumu, sindano moja tu, tatizo langu litakwisha.
Ugonjwa gani huo?
Sio ugonjwa, ni mtu anataka kuchomwa.
Anaumwa nini na yuko wapi?
Wewe ndio utakayejua dawa gani itakayemlaza moja kwa moja.
Nani huyo?
Chambuli, usipomuua kwa dawa, takuua kwa bastola.
Leo sina muda wa kujisomea.
Kusoma mpaka ije mudi na kucheza muziki na kunya nini?
Hapa najichangamsha, mudi ikija nitajisomea.
Sasa subiri. Takuchukua bakora na kutandika, alafu tuone kama unacheza wewe. Bahati yako umejisalimisha eh? Ningekupasua bichwa lako hilo.
Mama, gongo lote hilo.
Pumbavu.
Au ulikuwa unataka kuniua?
Unauma
Nisema ya baridi
ya kunywa ya kuoga.
ya kunywa.
Una nini kwani?
Moyo unaenda mbio. Wewe niletee maji ya baridi.
Hebu tuende.
Oh. Akaleta maji ya baridi mke wangu.
Wape ndoo mbili mbili, zote nitalipa mimi.
Umwelewa binti wako alivyosema?
Wote wawili mimi siwaeleweni.
Matokeo ya mtihani wa history mliofanya mwezi uliopita mmejitahidi kidogo, na matokeo yanaridhisha ridhisha. Kisengeli chako kachezea nyumbani kwenu, hapa ni darasani. Nitaanza kuwataja wenye alama za chini mpaka za juu. Wa kwanza Shani Heka Heka. Hivi kufeli mtihani ni sifa kwenu eh? Haya, endeleeni kushangilia hizo alama 9 alizozipata. Wa kwanza kuongoza kama kawaida yake ni Cheche, naye amepata alama 87. Cheche, ndio uchukue zawadi yako. Ongeza bidii. Shani, nikimaliza kipindi nifuate ofisini.
Karibu mama.
Asante. Habari za kazi mwalimu?
Njema kabisa. Karibu sana.
Asante. Mimi ni mzazi wa Cheche, anasoma kidato cha 4.
Oh, mama wa Cheche. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kukufahamu.
Asante.
Cheche ni mfano mzuri wa wanafunzi walioelewa vizuri. Hongera sana mama.
Asante mwalimu. Nimekuja kujua maendeleo ya Cheche kimasomo na tabia yake kiujumla.
Okay, vizuri sana. Kiukweli tunajivunia kuwa na kijana wako hapa shuleni. Na tunatamani walau nusu ya shule wangekuwa kama Cheche. Lakini haijakuwa. Cheche anafanya vizuri sana kimasomo darasani. Na pia ana tabia njema.
Asante sana mwalimu.
Hongera wewe uliyemwanzishia malezi mazuri huko nyumbani.
Unakwenda wapi?
Namtafuta Mwalimu Shamu. Najua yupo. Nilimwona muda fulani akija.
Sawa, muda huu hayupo. Halafu hili ni eneo la madarasa, haruhusiwi mtu kupita kama sio mwanafunzi au mwalimu. Kama unataka kwenda ofisini pita kule.
Zungusheni ukuta basi tuone geti la kupitia. Lakini kwa hivi usinizingue.
Huu ni muda wa masomo, sio kuuza bangi. Ondoka!
Sister, usinidharau. Nitakuchapa makofi ya nguvu sasa hivi. Nenda kamwambie Mwalimu Shamu asinifuatefuate.
Cheche, unapaswa kumshukuru sana mama yako kwa jinsi alivyokulea. Leo tunakuona hivi ulivyo. Kila mtu anakupenda kwa tabia zako na akili.
Mwalimu, sio wote wanaonipenda. Maadui zangu wanaongezeka kila siku, wanahisi najipendekeza kwenu.
Tabia yako ni msumari wa moto kwao. Wewe unapenda nuru, wao wanapenda giza. Lazima mtapishana. Tunataka kukupa ukiranja mkuu wa shule.
Hapana mwalimu, nahitaji muda wa kutosha kujisomea na sio kuhangaishana na watu.
Usihofu Cheche, kusoma utasoma tu.
Hapana mwalimu, sitasoma.
Moto umeutia petroli, unatafutwa na muuza bangi. Yupo hapo na Mwalimu Miriam.
Kwa nini hujaja naye?
Nadhani anakuja na Mwalimu Miriam. Upo tayari kwa shari?
Umenipa mwenyewe. Shikamoo.
Marahaba. Nikusaidie nini?
Uliniahidi kunisaidia kupata kazi.
Kazi, kazi, kazi. Kazi gani nitakupa wewe? Usinisumbue. Toka nje.
Ehe, ilikuwa kwaje? Kulikuwa hamna purukushani yoyote. Ghafla nilisikia maumivu makali mwilini mwangu na milio ya risasi miwili.
Lakini Bwana Chambuli, unaonekana unaendelea vizuri. Kwa nini umeamua